Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous, Mwamba wa Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo wa kiporo baina ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Azam FC umemalizika muda mfupi tu ambao umeweza kupita, na mchezo ambao umeenda sare mabao 2-2, Simba wakitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Azam FC. Mengi sana yamejiri katika mchezo huo na pia vitu vingi vimezungumzwa baada ya mchezo kumalizika kwa sare, lakini kubwa ni alilozungumza ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Watu wengi wamekuwa na mtazamo tofauti kutokana na records za Simba mbele ya Azam wakiwa hawajapoteza katika michezo mitano iliyopita, lakini kiujumla kuanzia mwaka 2017 Simba Sports Club haijaruhusu kufungwa na klabu ya soka ya Azam FC. Sasa Manara amezungumza nini mara baada ya mchezo huo kumalizika? Kupitia page yake ya Instagram pamoja na Facebook, Haji Manara, ofisa habari wa Simba, ameanza kwa kusema hongereni Azam FC kwa sare ya leo, lakini pia akaongeza mmempa fursa kocha kujua nini afanye katika mchezo ujao. Game was fantastic and tough, but kwetu ni kuangalia yajao. Kisha aka upload na picha ile ya scoreboard ikionyesha Simba 2 pamoja na Azam 2. Katika kauli hii ya Manara ukitizama, ameweza kujua kwamba kitu gani ambacho kimetokea katika mchezo. Though mchezo wa mpira una matokeo haya ambayo yanaweza kuwa ni surprise, lakini pia yanaweza kuwa ni ya kuvunja moyo na matokeo mengine ambayo yanaweza kuwa yalitarajiwa. Kwa hivyo kwa sare ya leo anaamini kwamba wamempa kocha fursa ya kufahamu nini akifanye katika mchezo unaokuja. Mchezo unaokuja ni mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita, na kikosi cha Simba leo kimelazimika kucheza saa 10 jioni ili waweze kusafiri mapema siku ya kesho kuelekea pale nchini Kongo katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya AS Vita Club. Turudi katika mchezo wenyewe, ni mambo gani ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa leo? Kwanza, ukisikia mchezo umemalizika kwa sare, pengine Simba watajilaumu kwa sare hii ambayo wameipata mbele ya Azam FC. Tena wao ndio wakija kuchomoa bao katika dakika za mwishoni mara baada ya Azam kufanya comeback kutoka kwenye 1-0 kuweza kwenda kwenye 2-1 kwa mabao ya Idi Selemani Nado pamoja na Ayub Lianga akipokea pia assist kutoka kwa Idi Selemani Nado. Sasa kwa nini Simba wanaweza kujilaumu? Unaweza ukajiuliza na wewe kichwani, kwa nini Simba waje kujilaumu? Kipindi cha kwanza Simba walitengeneza clear chances 5 ambazo ziliweza kupotezwa na Luis Jose Miquissone, Meddie Kagere akipoteza clear chances 3 japo alifunga moja, pamoja na Chama Clatous ambaye alipoteza clear chance ya mkwaju wa penalty. Kwa hiyo hizo ni nafasi 5 ambazo Simba walizipoteza katika kipindi cha kwanza na zilikuwa ni nafasi za wazi kama unavyoweza kushuhudia hapo. Meddie Kagere alikutana na mlinda mlango wa Azam FC mara 3, lakini pia Luis Jose Miquissone mara moja na Chama Clatous mara moja kwenye mkwaju wa penalty ambao ameweza kaukosa. Kwa hiyo simply Simba walikuwa na nafasi na fursa ya kuimaliza mechi katika kipindi cha kwanza kama wangeweza kuzitumia nafasi zao hizo ambazo wameweza kuzipata kipindi cha kwanza, lakini sio mbaya, kwani waliondoka na bao moja ambalo lilifungwa na MK14 ikiwa ni assist ya Luis Jose Miquissone ambaye alifanya kazi nzuri kutokea kwenye eneo la ulinzi akasogea eneo la kati kisha eneo la mwisho la final third na akaweza kupiga pasi ikamkuta MK14 na akaweza kuukwamisha mpira. Kipindi cha pili mwalimu George Lwandamina Chicken Man aliwaza kwenye kichwa chake aina ya mpira ambao anaweza kuucheza na Simba Sports Club ili aweze kupata matokeo kwa namna moja ama nyingine. Ukitizama kucheza direct football na klabu ya Simba sio rahisi na ni kitu ambacho kinawasumbua timu nyingi. Kwa hiyo akachagua mbinu na kumpumzisha Ali Niyonzima sambamba na Abubakar Salum Sure Boy, na nafasi zao zikachukuliwa na Yahya Zaid pamoja na Mudathir Yahya ambao walikuja kubadilisha aina ya mchezo ambayo Azam walikuwa wanacheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika hiyo ambayo waliweza kuingia, waliingia kama dakika ya 67 hivi kuweza kubadilishana na wachezaji hao ambao walikuwa wameanza katika kikosi cha kwanza, na hapo Azam wakaja na game plan tofauti na kuwasubiria Simba kwenye mchezo ule wa kuviziana, yani Simba wakiwa wanashambulia wao wakawa wanawasubiri Simba, kisha wanasubiri ile rebound na wao wanaanza mashambulizi ya kasi na pace ya mtu kama Idi Seleman Nado, lakini pia Ayub Lianga na Prince Dube ambao walikuwa wanapishana kwenye ule mstari wa kushambulia wa klabu ya Simba, ikawa ni na faida kubwa, na Idi Nado individual skills akaweza kudive mpira na kupiga bonge la shuti ambalo lilimshinda Manula. Lakini dakika kadhaa zilizokuja Idi Nado tena akidive kutokea upande wa kulia mwa uwanja ambapo alikuwa anapishana sana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye alikuwa na jukumu la kuipandisha timu, wakati Idi Nado yeye ana jukumu la kuisogeza Azam katika final third ya klabu ya soka ya Simba, na akapiga pasi square nyingine ambayo Ayub Lianga akaweza kuiweka Azam FC mbele katika dakika hizo ambazo walikuwa wanashambulia. Kwa hiyo unaweza kuona mchezo ulibadilika kwa dakika chache tu na Simba walirejea mchezoni kwenye dakika za mwishoni kwa bao la Luis Jose Miquissone ambayo aliweza kufunga kwa shuti kali kutokea nje ya 18 na kuisawazishia Simba katika mchezo huo. Lakini pia kwenye dakika za mwishoni Simba walikuwa na chances kama mbili hivi ambazo moja ilionekana ni sio clear chance, lakini nyingine ilikuwa ni clear chance ambayo Chris Kopa Mugalu alimwekea Bernard Morrison na Morrison alipiga jishuti likubwa ambalo limeweza kupaa kwenye goli mbali kabisa, lakini pengine ile nafasi Morrison angetulia ilikuwa ni nafasi pia clear ya kuweza kuiandikia Simba bao la uongozi katika mchezo huo. Lakini sambamba na hivyo kuna nafasi ambazo zimepotezwa nyingi sana. Perfect Chikwende, kuna clear chance moja aliwekewa na Chama Clatous, naye pia akaweza kupiga shuti kubwa ambalo alikuweza kuisaidia Simba chochote. Kwa hiyo ni mambo tu kadhaa kadhaa ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa leo kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Azam FC. Tuangalie nyota mmoja mmoja ambaye wameperform vizuri kwenye vikosi vya timu zote mbili. Tukianza na upande wa Azam FC, golikipa wao ameonekana leo kuwa bora sana, na nafasi hizo ambazo tunazitaja zilikuwa clear chances kwa upande wa Simba zilikuwa zinazuiliwa na golikipa wa Azam ambaye amepata nafasi ya kucheza katika kikosi cha leo. Unaweza kumtaja kama miongoni mwa wachezaji walioperform vizuri katika kikosi cha Azam kwa siku ya leo. Ukiachana na upande wa golikipa huyo wa Azam, upande mwingine kwa klabu ya soka ya Simba, Luis Jose Miquissone pia alikuwa na outstanding performance, kwani ni ambaye amelipika goli la kwanza kwa individual brilliance, kwa sababu tunazungumza mchezaji aliyechukua mpira nyuma ya mstari wa katikati mwa uwanja kisha akaweza kupiga pasi kwa Chama, akaiomba tena, akaweza kudrive mpira mpaka kwenye 18 na akamwasistia Meddie Kagere ambaye bila ajizi aliweza kuandika mpira ule kwenye kamba na kuipa Simba bao la uongozi. Licha ya kutoa assist hiyo, Luis Jose Miquissone pia akaja akafunga bao lingine, outstanding goal kutokea nje ya 18 akipiga bonge la shuti mara baada ya kusetiwa na Chris Kopa Muga. Alikuwa unaweza kuona ni nyota ambaye amefanya vizuri kwa upande wa klabu ya soka ya Simba kwenye mchezo wa leo dhidi ya Azam FC. Tukimwacha Luis Jose Miquissone, mwingine ambaye amefanya vizuri ni Idi Selemani Nado, kwani naye ukitazama takwimu zake na za Luis Jose Miquissone zinalingana, naye amefunga bao moja ambao ni bao zuri, outstanding goal, lakini pia ametengeneza bao lingine kwa Ayub Lianga. Kwa hiyo hao ni nyota watatu mimi ambao nimewaona wakifanya vizuri katika mchezo wa leo ambao Simba walikuwa ni wenyeji wa Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimeonekana ni changamoto kwa upande wa Simba, kuna some sort of fatigue kwa wachezaji. Ukitizama eneo ambalo limeonekana halijacheza perfect, ukiacha upande wa Shomari Kapombe, ni upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye ameonekana kidogo ana fatigue hivi leo, na mabao yote mawili ya Azam FC yamepitia upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hakuwa na siku nzuri sana kazini kama jinsi ambavyo imekuwa kwenye michezo mingine. Inawezekana ikawa ni fatigue ama siku ya leo tu hakuwa na game nzuri, lakini Pia kwa upande wa Shomari kule kulia amecheza vizuri, siwezi kusema Shomari hajacheza vizuri siku ya leo, lakini kuna kuonekana kuchoka fulani hivi na pengine wanahitaji mapumziko kabla ya michezo, kwa sababu unaona kina Shomari wametoka kwenye timu ya taifa na direct hawajapata mapumziko, wamerejea tena katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo unaweza kuona kuna some sort of fatigue kwa wachezaji hawa na pengine zile resting mechanisms zinatakiwa kuzingatiwa ili wachezaji hawa waweze kurejea kwenye ubora, lakini kuwaepusha na kupata injury. Hayo yalikuwa ni ya kwangu ambayo nimeya observe, nimeweza kuyaona katika mchezo wa leo Azam FC wakiwa wageni wa klabu ya soka ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nieleze yako wewe pamoja na pia kueleza alichokisema Manara, kama unahisi ni kweli, unahisi nini kimetokea katika mchezo wa leo.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.